Amini kuwa Roho Mtakatifu ni halisi, shikilia ahadi ya Mungu na udumu nayo tu, ishikilie, usiiachie. Kama uamini kuwa yeye ni mponyaji, ugonjwa wowote ama shida ulionayo sasa hivi, usisubiri mstari wa uponyaji. Wewe ishikilie tu sasa hivi na useme, Mungu, niko mikononi mwako.
And Satan say, "You're no better." That's what he told me. I said, "Look here, old slewfoot. If you don't, if you want, you like to hear me testify about the glory of God, stick around. But you ain't going to shake me away from that."
Na shetani atasema, huna nafuu yoyote. Hivyo ndivyo alivyoniambia. Nikasema, angalia hapa, ewe mguu wa kale uliyechinjwa. Kama hutaki, ukitaka, ukipenda kunisikia nikishuhudia juu ya utukufu wa Mungu, endelea kukaa karibu, lakini hutanitikisa kwenye hilo.
If you like to hear the testimonies of God and the praises of divine healing, stand around. I'm going to ring it out as long as I can. Just stay right with it. Stick around, listen at it. I invite you to listen at it. Stay around.
Kama unapenda kusikia shuhuda za Mungu na sifa za uponyaji wa kiungu, simama karibu, nitalitangaza kadiri tu niwezavyo. Dumu nalo moja kwa moja. Endelea kukaa karibu, lisikilize. Ninakualika ulisikilize. Kaa karibu.
First day no better, next day no better, next day no better. I kept saying, testifying, praising God, pressing through the dark cloud. He made a promise. Finally, there it was. He get tired and far and run away.
Siku ya kwanza hakuna unafuu, siku inayofuata hakuna unafuu, siku iliyofuata hakuna unafuu. Niliendelea kudumu tu nikishuhudia, nikimsifu Mungu, nikipenya katika mawingu meusi. Yeye alitoa ahadi, hatimaye hilo hapo. Yeye alichoka baada ya kitambo kidogo na kukimbia.